Kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tumekuwa tukijifunza somo la Roho Mtakatifu, hata mwalimu wetu wa semina alitufundisha somo la Roho Mtakatifu, na leo tena tunajifunza somo la Roho Mtakatifu kama mwalimu. Tunajua Roho Mtakatifu ana sifa nyingi ambazo tunazijua, hata nikikwambia uzitaje unaweza ukazitaja. Lakini leo naomba tutembee na sifa mojawapo ya Roho Mtakatifu kama mwalimu. Baadhi ya sifa ambazo tunajua kabisa kwamba ziko ndani ya Roho Mtakatifu, tunajua kwamba Roho Mtakatifu ni mshauri. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu anatutia nguvu, Roho Mtakatifu anatufariji. Roho Mtakatifu anatuelekeza, pia Roho Mtakatifu anatukumbusha. Hizo ni baadhi. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana. Ndio maana tunatamani sana watu wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana ukiwa na Roho Mtakatifu mambo mengi utayapata, mambo mengi ya kiroho utayapata. Lakini usipokuwa na Roho Mtakatifu utajikuta katika hali fulani ya ukame, katika hali fulani ya ujangwa. Lakini Roho Mtakatifu akiwa katikati yako, ile chemichemi inakuwepo ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo tamani sana kujazwa Roho Mtakatifu, tamani sana kila itwapo leo, omba katika Roho, omba kwa kunena kwa lugha. Na yule ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, uwe na ile shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Vinginevyo utakuwa unaona mambo ni magumu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utafurahia kipawa chako, utafurahia huduma yako, wala hutaijutia. Hebu tuangalie Roho Mtakatifu anasemaje katika ile Zaburi 31, 34 mstari ule wa 11. Anasema ya kwamba njooni mnisikilize nami nitawafundisha kumcha Bwana. Roho Mtakatifu anasema ya kwamba njooni mnisikilize, njooni nisikilizeni, maana analo neno la kusema. Anasema ni nami nitawafundisheni kumcha Bwana. Maana pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kumcha Bwana ipasavyo. Roho Mtakatifu anatufundisha jinsi ya kumwabudu Mungu. Roho Mtakatifu anatufundisha jinsi ya kumsifu Mungu. Roho Mtakatifu ni mfafanuzi wa neno la Mungu. Haleluya. Ndio maana usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukalisoma neno kama vile hadithi. Unaweza ukaimba nyimbo za sifa kama vile anaimba taarabu. Unaweza ukaimba nyimbo za kuabudu kama vile wanavyocheza wengine tu huko. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, unapomwabudu Mungu, unaabudu katika roho na kweli. Ukiwa na Roho Mtakatifu, unaposifu, unasifu katika roho na kweli. Ukiwa na Roho Mtakatifu, unapolisikia neno, anakupa mafafanuzi. Haleluya. Kwa hiyo sisi kama mtu ambaye yuko kanisani, mwalimu anafundisha, mwinjilisti anahubiri, lakini wewe kwa sababu unaye Roho Mtakatifu unapokea zaidi ya yale ambayo unafundishwa, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa mafafanuzi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kaenda nikawa kanisani hapa, mwalimu anafundisha, mchungaji anahubiri, lakini najikuta somo nililoandika ni lile alilolifundisha, lakini ni zaidi ya, kwa sababu Roho Mtakatifu ananifundisha. Roho Mtakatifu anakupa mafafanuzi zaidi. Roho Mtakatifu anasema na wewe hata kuhusu tabia yako. Kwa nini? Ni Roho Mtakatifu umempa nafasi. Lakini usipompa Roho Mtakatifu nafasi, utajikuta hata katikati ya ibada unasinzia kama nani yule aliyeanguka kanisani? Nani? Eutiko. Tulijifunza Jumapili katika ule mtihani wa Jumapili. Eutiko akalala wakati Paulo anahubiri, akalala mpaka akadondoka gorofani akafa, lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu aliwekewa mikono akainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, ile shauku ya kupokea inakuwepo ndani. Ni pale ambapo tunaposema ya kwamba nashangaa kipindi kimeisha. Kwa nini? Bado moyo wako ulikuwa na shauku. Roho Mtakatifu ana kiu ya kuendelea kupokea. Kwa hiyo mtu anasema, kipindi kimeisha sana mapema leo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anakuhudumia kwa viwango vingine. Hata katikati ya sifa, hata katikati ya kuabudu, ukiwa huna Roho Mtakatifu utaona kama vile anakupigia kelele. Lakini mwenye Roho Mtakatifu anaabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Bwana anatafuta wanaomwabudu yeye katika roho. Haleluya. Wanatafutwa, Bwana anawatafuta. Akipita katikati ya kusanyiko hili hapa, anatafuta wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ili aweze kuwahudumia. Umeufunguaje moyo wako kupokea?
Umeufunguaje moyo wako kumsikiliza Bwana? Ndio maana anasema kwamba njooni mnisikilize niwafundishe. Roho Mtakatifu anasema njooni mnisikilize alafu niwafundishe, kwa sababu yeye ni mwalimu mkuu, ni mwalimu mwema, ni mwalimu anayefundisha kwa sauti ya upole, ni mwalimu anayeelekeza, ni mwalimu mwenye mafafanuzi ya kutosha, ni mwalimu anayekupa ufahamu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Njooni mnisikilize nami nitawafundisha. Nisikilizeni mimi niwafundishe jinsi ya kumcha Bwana, maana hatukujua kumcha Bwana. Tulienda makanisani kabla hatujaokoka, lakini hatukujua kumcha Bwana. Tulikaa kwenye madhabahu iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana, lakini tulijifanya kwamba tunaabudu. Lakini leo tunaposema tupo kwenye makanisa ya kiroho, maana yake ni makanisa ambayo watu wake wanajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio tofauti, tunasema sisi tunaabudu makanisa ya kiroho. Siku hizi hilo neno limeanza kupotea potea. Wewe unaabudu wapi? Makanisa ya kiroho. Maana yake ni makanisa ambayo watu wanatembea katika roho, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, watu wananena kwa lugha, watu wanapokea mapokeo mazuri kutoka kwa Bwana. Ndio maana tukaitwa makanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakufundisha. Zaburi 143 mstari wa 10 anasema unifundishe kuyatenda mapenzi yako na roho yako aniongoze kwenye nchi sawa. Unifundishe. Mwambie Mungu, Roho Mtakatifu, nifundishe kuyatenda mapenzi ya Mungu. Nitembee katika njia iliyo sawa sawa. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Atakufundisha kutembea katika mapenzi ya Mungu. Atakufundisha kutembea katika roho. Atakuongoza kutembea katika nchi sawa sawa. Maana tuko duniani, tupo katika ulimwengu ambao unaenda kuishia. Bila Roho Mtakatifu kukufundisha kutembea juu ya hii dunia hii, utaangamia. Lakini anasema nifundishe, naomba unifundishe, nitembee na wewe sawa sawa, nitembee katika hii nchi sawa sawa, nitembee katika shule hii sawa sawa, nitembee hapa chuoni sawa sawa, nitembee katikati ya biashara yangu sawa sawa, nitembee kazini kwangu sawa sawa. Maana Roho Mtakatifu atakupa maelekezo wala hautajichanganya. Haleluya! Maana Roho Mtakatifu atakuongoza, atakufundisha. Ukiwa pale chuoni watasema yuko mlokole mmoja hapa. Ukiwa kwenye biashara yako watasema kwenye ile duka la mlokole. Unaenda kununua wapi? Kwa mlokole. Ni kwa nini huyu mlokole? Kwa tabia na mwenendo wake, hata wana wa mataifa wanajua ni mlokole. Wanasema dukani kwa mlokole, wanasema kwenye ile meza ya mlokole, wanasema kwenye ile shamba la mlokole. Ni kwa nini? Tabia na mwenendo wako unatembea sawa sawa. Haleluya. Mwambie jirani yako ukitembea sawa sawa watakufahamu kwamba wewe umeokoka. Haleluya. Wakatembea sawa sawa na neno la Mungu linavyotaka watembee. Wakafanya sawa sawa na neno la Mungu, wakafanya biashara sawa sawa na neno la Mungu. Bwana anasema ya kwamba yeye ndiye atakaye kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata maneno ya kinywa chako yatakuwa ni maneno yenye kubariki, yatakuwa ni maneno ambayo hata mtu akiyasikia anaiona hekima ya Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Sio unaongea tu unasema hivi huyu ameokoka au ni mlevi mwenzetu. Yaani unapoongea mtu aione ile hekima, mtu aone yale maarifa ya kimungu ndani yako, maneno yako yamekolea munyu. Haleluya. Unajua sana tutawatambua kwa matunda ya nini? Tutatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo mtu atakutambuaje? Unajua sisi tuna misemo yetu, hata ukikaa kati ya kundi la watu kuna vitu ambavyo utaongea watu watasema hawa ni wale walioipindua nchi hawa. Kwa maneno haya anayoongea huyu anaonekana mlokole. Zamani kwa tunasema Bwana asifiwe ilikuwa ni ya walokole tu, watu waliookoka waliojazwa Roho Mtakatifu ndio ilikuwa Bwana asifiwe. Leo hata mlevi klabuni unasikia Bwana asifiwe. Amelewa, Bwana asifiwe, kwa sababu hawaoni ule thamani. Yumkini sisi ndio tuliosababisha, kwa sababu tabia na mwenendo wetu, hata wanapotuona nasema yule Bwana asifiwe anafanana na mimi, Bwana asifiwe analewa, Bwana asifiwe na yeye ni muhuni kama wahuni wengine tu. Kwa hiyo na wao wanasema hata Na wewe umeokoka, na wewe ni mlokole, lakini hiyo imekuwa common. Ni kwa nini? Ni tabia zetu za michanganyo michanganyo zimesababisha hata wana wa dunia wakaona Mungu wetu anaweza wakamsema sema tu ovyo ovyo, lakini sisi tutatembea sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 32 mstari wa 8 anasema kwamba nitakufundisha na kukuelekeza njia utakayoendea na uso wangu utaenda pamoja na wewe. Nitakufundisha, Roho Mtakatifu huyo atakukufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea, na uso wake utaenda pamoja na wewe. Uso wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokufundisha, manake hakuachi. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi, anatembea na wewe kila mahali, anakuongoza, anakunong'oneza ya kupasayo kufanya. Ndio maana wakati mwingine unafika mahali unasikia Roho Mtakatifu anakuambia usipande gari hili. Sasa lakini nataka kupanda. Roho Mtakatifu naye anakuambia usipande, usipande, usipande. Au anakuambia usipitie njia hii. Unatamani kwenda, anakuambia usiende. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu anakuelekeza. Haleluya. Anakuelekeza njia utakayoiendea. Ndio maana vitu vingi unasikia mtu anasema, jamani, mimi namshuhudia Bwana mahali hapa, namshukuru Mungu. Maana nilikuwa katikati ya safari, gari fulani ilipopita nikasikia ndani kunasema usipande. Ni Roho Mtakatifu anakuambia. Na baadaye ukasikia baka gari ile imepata ajali au kuna tatizo limetokea. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu anakufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea. Kwa hiyo hata unapoamka asubuhi ni vyema unapomwambia Bwana, ni umeniamsha tena siku nyingine Bwana, ninaondoka naelekea shuleni, ninaondoka naelekea kazini, ninaelekea kwenye biashara yangu, naomba Roho Mtakatifu uende pamoja nami, uniongoze, unielekeze njia nitakayoiendea, unielekeze watu nitakaokutana nao ambao ni watu sahihi. Haleluya. Unajua wakati mwingine unakutana na watu ambao sio sahihi. Wakati mwingine unakutana na wageni nyumbani kwako sio sahihi. Wakati mwingine unatoa neno lako kwa mtu ambaye sio sahihi. Wakati mwingine unafanya biashara katika maeneo ambayo sio sahihi. Lakini Roho Mtakatifu ukimpa nafasi, atakuelekeza njia utakayoendea, atakuelekeza mambo ya kupasayo kufanya, atakuelekeza mambo ya kuongea, atakuonya hili usiseme na hili utasema. Haleluya. Ndio maana unaweza ukatamka neno, Roho Mtakatifu akwambia umekosea. Sijui kama nyinyi mnakutana na hilo. Mimi naweza nikatamka neno nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia umekosea. Kwani niambia Mungu naomba unisamehe, unirehemu. Kwa hiyo kuna maneno mengine mtu wa Mungu anapotamka kama Roho Mtakatifu yu hai, kwa sababu Roho Mtakatifu unaweza mkanena lakini hayumo, umebaki tu Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, lakini lugha kavu. Lugha haina mafuta ya Roho Mtakatifu. Lakini mwenye lugha ambayo ina mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiwa hai ndani yako, kuna vitu anakuonya. Hata ukikosea unasikia kuhukumiwa. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu yuko hai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaweza ukashangaa sema huyu mtu jamani, mbona anafanya mambo haya na Roho Mtakatifu kweli? Roho Mtakatifu hayupo, alishajiondokea. Kwa maana anakaa mahali patakatifu. Na Mungu wetu ni mtakatifu. Haleluya. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu na ni Mungu halisi. Hata wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Roho Mtakatifu alikuwepo. Naweza kusema Roho Mtakatifu alikuwa ni master plan wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, kwa sababu alikaa juu ya vilindi vya maji. Haleluya. Wakati Mungu anasema alifanyike, Roho Mtakatifu alikuwa mtekelezaji mkuu. Kwa hiyo lazima ujue kabisa Roho Mtakatifu ndiye atakayekufundisha njia utakayoiendea na uso wake utaenda pamoja na wewe. Kumbuka ya kwamba kila uendako Mungu yupo. Kila uendako Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Hakuachi ukawa peke yako. Hakuachi katika hali ya ujangwa, hata katika hali ya ukame. Anakuwa na wewe katikati ya shida, pia yuko pamoja na wewe. Unapopita katikati ya magumu mengi, yuko pamoja na wewe, sababu akaitwa yeye ni mfariji. Anakufariji hata katikati ya magumu. Ndio maana kuta mtu mwingine amekutana na jambo gumu, amefiwa, lakini nakuta badala ya kulia ananena kwa lugha. Ni kwa nini? Amempa Roho Mtakatifu nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mama mmoja alifiwa na mume wake. Sisi tunalia pale, lakini yeye analia katika roho. Amen. Nikaja nikamuuliza baadaye, nikamwambia dada, hivi pale ilikuwa kuaje pale? Akasema pale nilikuwa nasikia nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Yaani sisi tunamuonea huruma, tunalia. Yeye ananena tu kwa lugha, shandara bashendele mokoria. Watu wanamshangaa, wengine wakasema wasiojua sasa. Wakasema yule mama alikuwa analia kwa Kiingereza.
Wake. Analia, yeye tena analia kwa Kiingereza. Sasa mimi sijui alikuwa ananena kwa lugha. Nikamwambia, akasema yani mimi nilikuwa nasikia nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu. Yaani kabisa, yani amekaa, yani yeye ananena tu kwa lugha, ananena tu kwa lugha. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa anamfariji kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika roho, alikubaliana, akajua wote lazima tutaondoka. Kwa hiyo yeye kulia kwake ilikuwa ni katika kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema katikati ya magumu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Hata kwa sasa amesema uso wangu utaenda pamoja na wewe. Macho yake anakuambia, anasema macho yake yanaona kila mahali. Anakuona yote uyafanyayo, anakusaidia, anakuombea, anakushauri, anakunong'oneza mambo mengi, fanya hivi, fanya hivi. Unajua hata katikati ya mitihani unaweza kukuta mtu anafanya mtihani darasani, kesho wanafunzi mna mtihani. Kwa kuta mtu amekutana na swali, Roho Mtakatifu akamkumbusha jibu, yani kwa nguvu, mpaka unasikia unamwona mtu anacheka. Ni kwa nini? Roho Mtakatifu amehusika. Ndio maana hata unapoingia kwenye chumba cha mtihani, mwambie Roho Mtakatifu usiniache, maana atakuwa na wewe pale, anakukumbusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa pale unafanya mtihani wako, swali limekuja uone, nililisoma wapi jamani? Bwana linakuja linachomoka, linakuja linachomoka. Sio Roho Mtakatifu naomba unikumbushe. Roho Mtakatifu anakukumbusha, maana ndio kazi yake. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine ukimwomba Roho Mtakatifu wakati wa kusoma, anakupa maeneo halisi, maeneo maalum ya kusoma. Anakuambia soma hapa, soma hapa, soma hapa. Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilienda kufanya kazi ya Mungu wakati nikiwa Mbeya. Tumeenda kufanya kazi ya Mungu. Sijui ilikuwa ni eneo gani tena, lakini ni mbali. Tumerudi mchana, yani tumeshafika jioni. Wenzetu wameshasoma, walokole ndio tunarudi. Wakasema, "Hey, walokole ndio wanarudi. Na mtihani wa kesho ni kiboko." Hey, nikajiangalia, alafu ni mtihani wa mahesabu. Ilikuwa ni ngumu. Alafu nimechoka. Nichomwambia Mungu, mimi nalala. We Mungu wajua. Utanipa maeneo ya kusoma, lakini mimi nimechoka siwezi kusoma. Kweli nililala sana. Lakini usiku Roho Mtakatifu aliniamsha. Akaniambia soma swali hili hapa. Nililisoma huku nasinzia, nasoma huku nasinzia. Ndio hilo tu nililoweza kusoma. Na kesho yake kwenye mtihani nilikuta lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mtihani wa swali moja tu. Jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu anavyoshughulika na sisi. Unapomtumikia Mungu na kumpa Roho Mtakatifu nafasi, kuna marupurupu ambayo ndio kama hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisani hapa tunaona watoto wetu kila siku wanasema division 1, division 1, form 4 division 1, wamaliza form 6 division 1. Yaani wanafaulu kwa viwango. Kwa nini? Tunawaombea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa Roho Mtakatifu ndio anatufundisha, anatuelekeza. Katika ufundishaji wa Roho Mtakatifu anatufundisha katika maeneo mengi. Yaani anatufundisha katika maeneo mengi sana. Kama si Roho Mtakatifu tusingejua. Lakini anatufundisha katika maeneo mengi. Isaya ile 54:13. Ni andiko la watoto wetu, lakini nataka tuone jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu anahusika. Isaya 54 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi. 54:13, na watoto wako wote. Wangapi? Watoto wako wawili, watatu. Watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi.
Wote.
Watoto wako wote watafundishwa na Roho Mtakatifu, na amani yao itakuwa ni nyingi. Maana Roho Mtakatifu atashughulika na watoto wetu. Sisi tunawafundisha kwa sehemu, lakini Roho Mtakatifu anawafundisha kwa sehemu kubwa zaidi, kwa wingi zaidi, kwa ukubwa zaidi. Ndio anasema kwamba na amani yao itakuwa ni nyingi. Watoto wetu watakuwa na amani. Wewe utakuwa na amani kwa sababu unafundishwa na Bwana. Roho Mtakatifu anakufundisha ili uperform, ili ufike mahali fulani, ili uinuliwe katika viwango vya juu. Mwalimu wako anaweza kukufundisha, wakati mwingine ana hila ndani yake, akasema huyu nitamfelisha. Lakini Roho Mtakatifu hayupo kwenye kundi la kufelisha. Haleluya. Yupo kwenye kundi la kuinua. Anatamani aone watu wakiinuliwa. Biblia inasema kwamba ufanikiwe rohoni kama nini? Ufanikiwe mwilini kama roho Watoto wote watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa ni nyingi. Maana ya kusema amani yao itakuwa ni nyingi, watakuwa mbali na kuonewa. Hamjaona watoto wanaonewa? Watoto wanaonewa, magonjwa ni uonezi. Watoto wanaonewa, watoto wanaishi katika maisha magumu, watoto wanaonewa, wanakuwa ni wajinga darasani, hawaelewi, ni uonezi. Watoto wanakosa mahitaji, ni uonezi. Kwa hiyo akasema amani ya watoto wetu, kwa sababu watafundishwa na Roho Mtakatifu, amani yao itakuwa ni nyingi. Haleluya. Kwa hiyo watoto wetu watakuwa wanafundishwa na Bwana. Ndio maana tunajua, maana tunaleta watoto wetu kanisani, tunawaweka wakfu, tunawakabidhi mikononi mwa Bwana ili kwamba wakae mikononi mwa Bwana na Roho Mtakatifu akiwa ni mwalimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Anawaelekeza watoto wetu, anawasaidia, anawalinda, anawatunza. Ndio maana wakati mwingine watoto nao wanakuwa na shuhuda. Nasikia mimi nilipita sehemu fulani nikakutana na jambo hili na hili, lakini Mungu alinisaidia nikakimbia, hivyo. Kwa hiyo lazima tuwaombee watoto wetu, Roho Mtakatifu awafundishe. Haleluya. Unapoamka asubuhi, mzazi, una kazi ya kuombea. Mfundishe mtoto wako kuomba. Aombe katika roho, mfundishe. Ili kwamba mtoto huyu amani yake ipate kuwa ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mwingine anaweza kuambia mimi mpaka nimefikia hapa, yaani nimekuwa katika maisha ya tabu, sijawahi kuona amani, sijawahi kuona furaha. Binti mmoja akanishuhudia wakati tunasoma, akaniambia, mama mchungaji, mimi nimeishi maisha ya tabu sana. Kwanza nilimuuliza swali, nilikuwa nikienda naye mahali anakimbia. Yaani hata mnatembea mnatia story hivi, yeye anaanza kukimbia. Nikamwambia Dionisia, kwa nini unapenda sana kukimbia? Akaniambia kuna siku mama nitakupa ushuhuda. Siku moja nikamuuliza tena, yaani tunatembea anakimbia. Nikamwambia usiwe unapenda kukimbia kimbia bwana, hebu relax bwana, tutembee. Akaja akaniambia mama, unajua kwa nini mimi siwezi kutembea? Nililelewa na shangazi. Alinitesa sana. Kwa hiyo kila akinituma mahali nikirudi kwa kuchelewa hata dakika moja ni kipigo. Kwa hiyo alizoea kukimbia mno, ili kwamba nikitema mate chini akikauka kabla hujarudi, ukirudi hapa kitaeleweka. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kukimbia siku zote. Kwa hiyo akawa ni binti ambaye hana amani. Ameshaolewa, ni mama, ni mke wa mtu, lakini bado ile hali inamsumbua ndani. Unajua umleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Amen. Kwa hiyo ile hali ikawa imemuaffect. Kwa hiyo akanihadisia jinsi gani ambavyo aliteswa. Lakini leo hatutamani watoto wetu wateswe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamebaki yatima, still wapate walezi bora. Amen. Amebaki yatima, lakini Mungu ampe mlezi bora wa kumlea ili kwamba amani yake iweze kuwa nyingi. Roho Mtakatifu nitawafundisha na amani yao itakuwa ni nyingi. Amani nyingi ni ile ambayo haina mahesabu. Haleluya. Si amani leo na kesho haipo. Amani nyingi ambayo haina hesabu. Amani kwa wingi ambayo Roho Mtakatifu atatufundishia watoto wetu. Watakuwa mbali na kuonewa, watakuwa mbali na roho ya ujinga, watakuwa mbali na dhambi, watakuwa mbali na magonjwa. Ayubu 22:21 inasema hivi, mjue sana Mungu ndipo mema atafanyaje? Mjue sana Mungu ndipo mema atakapokuijia. Usipomjua Mungu, hata kwamba tunatakiwa tutembee na Roho Mtakatifu atufundishe, huwezi kujua. Lakini ili mema ya kuijie lazima umjue sana Mungu. Utatafuta kumjua Mungu, utalisoma neno lake kwa wingi ili Roho Mtakatifu apate nafasi kwako. Lazima umjue sana Mungu. Ndio maana tunaimba ule wimbo, nataka nimjue, na nizidi kumfahamu, nijue tena, nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu.
Kamili. Kwa nini usipomjua Mungu mpendwa, haya marupurupu huwezi kuyapata. Haleluya! Ndio maana mwimbishaji wa wimbo sasa, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, tamani kuzidi kumfahamu Yesu kwa kina, marefu na mapana, umjue zaidi. Ndio maana mara nyingi nasema kwamba kuna vitu vingine hatuvipati kwa sababu hatumjui, hatujui uweza wake, hatujui mamlaka iliyoko ndani yake, hatujui jinsi gani anavyotupenda na anavyotuwazia, hatujui. Anaposema kwamba mimi ni Mungu nayewazia mawazo mema, mawazo ya amani katika nyakati za mwisho, maanake ndiyo mawazo ya Mungu yalivyo kwako. Haleluya! Mimi huwezi kujua mawazo yangu, wala hakuna mtu anayetangaza mawazo. Ushasikia tangazo na tangazo la mawazo? Jamani, na tangazo la mawazo, mawazo yako ndani ya mtu, si ndio jamani? Mawazo ni ndani yako na Mungu wako, unavyowazia kichwani mwako, moyoni mwako, mawazo ni ya kwako. Lakini ahimidiwe Mungu wa mbingu na nchi, yeye ametoa tangazo la mawazo yake. Haleluya, haleluya! Akatoa tangazo la mawazo yake, akasema mimi ndiye Mungu ninayewazia mawazo mema, tena mawazo ya amani nyakati hizi za mwisho. Haleluya! Oh, ninampenda Yesu. Ninapenda neno hili kwamba hakuna mtu, hata mme wangu hajawahi kuniambia mke wangu na ananiwazia nini, hajawahi kuniambia. Lakini unashangaa amekupa hiki, amekupa kile, lakini hajawahi kuniambia mawazo yake. Hata mimi sijawahi kumwambia mawazo yangu, lakini Mungu ametuambia mawazo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Ndivyo tujue jinsi gani ambavyo Mungu anavyotupenda, ndivyo ujue jinsi gani ambavyo Mungu anavyokujali, ndivyo ujue kwamba jinsi gani ambavyo Mungu amekupa uwanja mkubwa wa kumtafuta. Akasema mimi ni Mungu naye kuwazia mawazo mema. Hata unapoenda kwake naambia Mungu, uhimidiwe Mungu wangu, uhimidiwe Baba yangu, kwa sababu mawazo yako ni mema kwangu. Haleluya. Haujaona mke na mume wanawaziana vibaya? Unasikia mwanamume amemuua mke wake au mwanamke amemuua mwanamume. Ni kwa sababu moyo umejaa chuki, ni kwa sababu moyo umejaa mambo mabaya, ni kwa sababu moyo umejaa hasira. Lakini moyo wa Mungu ni moyo uliojaa mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema penda kutembea na Bwana, penda kufundishwa na Mungu Roho Mtakatifu, penda awe mwalimu wako kila siku. Atakufundisha ukiwa na shida, atakufundisha ukiwa na taabu, atakufundisha ukiwa na raha, atakufundisha katikati ya magumu. Atakwambia mwanangu, jipe moyo, niko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopita katikati ya magumu tunamwona Bwana. Asikia Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hili ni pito tu, utavuka. Jipe moyo, songa mbele. Watu wanakuona wanasema huyu vipi, mambo yake vipi? Ni Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Unatembea katika Bwana, unatembea ukiuona uso wa Bwana, unatembea ukiona matendo makuu ya Bwana, unatembea ukiuona ushindi wa Bwana. Haleluya. Walioko pembeni watakuwa na kushangaa. Wanasema jamani, ningekuwa mimi ningelala kitandani. Ningekuwa mimi ningeenda kulazwa hospitali. Ningekuwa mimi hata wokovu ningeacha. Lakini mwenzako anadunda. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Umekaa kila siku ni unataka kuhurumiwa hurumiwa tu. Wewe kila siku unataka tu kuhurumiwa. Vipi? Hivyo hivyo. Pole. Asante. Unataka tu akutie moyo tu kila wakati. Vipi? Nenda kwa mchungaji kamwambie. Hata kujiombea uwezi. Yaani wewe ni mtu wa kuhurumiwa tu. Uwe ngangari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajitia nguvu katika Bwana. Ukisoma habari za Hana, Hana alikataa kuhurumiwa. Mume akaniambia mke wangu, I love you so much. Mimi ni zaidi ya watoto 10 mke wangu. Akasema no. Mimi namhitaji Mungu anipe watoto. Akakataa kuhurumiwa hurumiwa. Sasa wewe umekaa tunataka kufarijiwa farijiwa tu. Pole. Yaani hajaja kunitembelea hata kanisani siendi tena. Niliumwa hawakuja. Wewe yuko Roho Mtakatifu anayekutembelea hapo kitandani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna watu wamemwacha Yesu kwa sababu hajatembelewa? Wana kile kiroho cha hivi.
Introvert eti wasomi. Hawa ni wale ma introvert eh? Wana kile kiroho cha yani akiguswa tu yani ovajongo. Unajua kuligusa hivi linajiviringisha. Hata usiwe kama jongoo. Haleluya. Changamka. Hata wajaji wasema mimi sijaokolewa na mwanadamu, nimeokolewa na Bwana. Haleluya. Sijaitwa na mwanadamu, nimeitwa na Bwana. Unatembea unajidai sema huyu yuko ngangali. Haleluya. Kwa hiyo hata unapokaa kasema watu kusema jamani, huyu inukeni haraka mkamtembelee, vinginevyo kanisani haji tena. Nataka uwe hivyo. Eh? Yaani sikia huyu, inukeni haraka. Fulani amepata shida. Yaani muinuke haraka. Mkichana na kanisani ndio kwa heri. Jamani, tutaweza hayo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uwe na nguvu. Mwambie jirani yako lazima uwe na nguvu. Tena nguvu za kujitegemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Mema yatakuijia. Haleluya. Usipomjua Mungu sana, Mungu hawezi kujua kama wewe ni mtoto wake. Unatakiwa kufundishwa na Bwana. Bwana atakufundisha. Bwana atakuelekeza, maana unamjua yeye ni nani. Mtoto anayemjua mzazi wake hana wasiwasi na babake. Ndio maana unakuta mtoto kababa kake ni kafupi tu, hakana hata mwili. Unasikia akipigwa utasikia nitaenda kumwambia baba yangu. Na yeye anasema naenda kumwambia baba yangu. Baba yangu atakuja kumpiga baba yako. Sasa angalia baba yake sasa. Yuko hapa. Lakini mtoto anamwamini. Haleluya. Niwaambieni, mnaamini wazazi tunaaminiwa. Mtoto anakuamini 100% kwamba baba yangu ana nguvu kuliko baba wote. Amen. Hata mtoto akamwambia wewe baba yako mfupi, baba yako mrefu, wewe baba yako atamkunja baba yako. Anamwamini baba yake. Ndivyo Mungu anavyotaka tumwamini. Haleluya. Katikati ya magumu, yani wewe unasema nitaenda kumwambia baba yangu, Mungu wa Israeli atakukunja. Haleluya. Haleluya. Yuko Mungu wetu, mjue. Mjue. Hawa wanaokuoneaonea atawakunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atawakunja. Magonjwa yatakunjwa, mapepo yatakunjwa, mizimu itakunjwa, majini yatakunjwa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akina chuma ulete watakunjwa, maana wewe unamjua Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wasituonee, wasitunyanyase. Tunaye Mungu mkuu, amiri jeshi mkuu, wakili mkuu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Wafilipi 4:7 anasema, ngoja tusome Wafilipi 4:7. Nasikia kumpenda Mungu zaidi. Haleluya. Wafilipi 4:7. God is good. Wafilipi 4:7. Ukipata hapo soma. Mungu wetu ni mwema. Soma hapo Wafilipi 4:7. Amen. No, sio hiyo. Wafilipi 4:7, ngoja nisome mwalimu. Asante mwalimu. Wafilipi 4:7 anasema hivi, na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu. Amani ya Mungu inapita akili zote. Hakuna akili inayoivuka akili ya Mungu. Hakuna akili inayoivuka ile amani tunayoipata kwa Mungu. Haipo. Hata maprofesa wasomi wa wasomi hawana akili inayoipita ile amani ya Mungu. Haipo. Na anasema kwamba hiyo amani itawahifadhi mioyo yenu. Yaani mioyo yenu itahifadhiwa katika amani ya Mungu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hata yale tuyawazayo, hata yale tunashauku nayo, anasema yote katika yote yatahifadhiwa katika amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ndivyo utakapojua ni jinsi gani ambavyo Mungu wetu ana uwezo mkubwa. Sasa tuangalie kile kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:26. Yohana Mtakatifu 14:26.
Yohana Mtakatifu 14 na mstari wa 26, Biblia inasema hivi, lakini anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Roho Mtakatifu atakuja kwa jina la Yesu. Anasema ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote. Atatufundisha mawili. Atatufundisha yote na kutukumbusha yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu atatufundisha yote. Yote. Ndio maana anasema unapokuwa kanisani unafundishwa, unaweza ukapokea zaidi. Ndio maana mwalimu anaweza akafundisha baadaye akauliza swali, mtu akajibu zaidi ya kile ambacho mwalimu amefundisha. Ni kwa nini? Ni jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akimfundisha. Anasema atakufundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia. Yaani yote tunayojifunza, yote tunayoyasoma, Roho Mtakatifu ana kazi ya kukukumbusha. Haleluya. Yeye ndiye anayekukumbusha. Yeye ndiye anayekuamsha usiku, amka uombe. Ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayekuamsha usiku, amka usome neno. Siku moja tukiwa shuleni tulikuwa tunaamka asubuhi kwenda kwenye maombi. Siku hiyo nikamwambia jamani, mimi kesho kabisa siamki. Nikamwambia wenzangu, mimi kesho siji. Nalala. Kwa nini? Nikasema mimi kesho yani mimi sijasoma kabisa, nataka nikeshe. Kwa hiyo ile asubuhi asubuhi mimi sitakuja kwenye kipindi. Sasa saa 11 hiyo mimi nikasema nalala. Nikalala, Bwana muda umefika. Nilisikia nafinywa kwenye miguu. Na yeye jamani, sioni hakuna mtu lakini nafinywa. Niliamka nikaenda kwenye kipindi. Haleluya. Sasa anashangaa mbona umekuja tena? Nikasema jamani, yaliyonikuta huko Mungu mwenyewe ndo anajua. Ni kwani Roho Mtakatifu anasema hakuna kulala, amka nenda kaombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukasema mimi siamki, lakini Roho Mtakatifu anakuamsha kwa njia yoyote ile. Kwa anasema yeye atakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Ulisahau kama Roho Mtakatifu ndani yako anakukumbusha. Ndio maana nikasema hata darasani unafanya mtihani, muombe Roho Mtakatifu kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani. Mwambie naenda darasani Mungu, naomba Roho Mtakatifu uende pamoja na mimi. Ukanikumbushe, ukanisaidie kutegua mitego, sababu mtihani wowote ni mitego. Si mitego imetegewa tu pale. Unategeshwa swali ni mitego mitego. Roho Mtakatifu anakusaidia kutegua ile mitego. Kumbe ni neno moja tu linakupa tabu kuelewa ile sentence. Lakini Roho Mtakatifu anakupa ufafanuzi. Kwa hiyo anasema atakukumbusha yote mliofundishwa, yote mlioambiwa. Roho Mtakatifu ana kazi ya kukumbusha. Lakini atakukumbusha kama umempa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umempa nafasi, yeye ana kazi ya kukufundisha yote na kukumbusha yote niliyowaambia. Yaani yale yote ambayo Yesu alituambia. Tuliambiwa mengi. Mimi naenda kwa Baba kwenda kuandalia makao. Si tuliambiwa? Kwa hiyo lazima akukumbushe kwamba kumbuka Yesu alienda kutuandalia makao, kuna kuondoka, kuna kwenda kwenye mji mpya. Anakukumbusha. Ndio maana hata tunapokuwa kwenye misiba, wachungaji wanapokuwa wanahubiri, wanaambia Yesu alienda kwa Baba kwenda kutuandalia makao. Tunakumbushwa ya kwamba kuna kuondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu mchungaji anapohubiri anasema ya kwamba siku za mwanadamu zinahesabika. Tunakumbushwa kwamba siku tunazoishi hapa duniani ni chache. Nani aliyeishi miaka mingi hapa duniani? Eti nani alishawahi kuishi miaka mingi mpaka tunasema jamani ameishi? Nani? Nani aliyeishi miaka mingi mpaka akatikisa? Methusela aliishi miaka mingapi? 600 na 900 na ngapi? Siku 900 zinahesabika, hazihesabiki? Hizo siku 900 na zinahesabika, hazihesabiki? Hazihesabiki? Ni nyingi mno. Methusela ndiye aliyeishi miaka mingi. Mpaka tunasema hakuna mwanadamu aliyeishi miaka mingi kama Methusela, si ndio? 900 na ngapi? Mimi nakwambia zinahesabika. Haleluya. Zinahesabika. Okay, tuseme aliishi miaka 920, zidisha mara 365, siku ngapi? Ndio muone kwamba siku za mwanadamu zinahesabika. Yaani siku moja tu nahesabu moja mbili mpaka jioni nimemaliza hizo siku. Kwa hiyo hatujawahi kuishi hata siku moja hapa duniani. Nawaambieni kweli. Mnafanya birthday si miaka 26, miaka 30, Tunajiona kwamba tumeishi miaka mingi. Oh, haleluya, miaka 120. Haleluya, miaka 90 alikula chumvi nyingi. Haleluya, hakuna miaka mingi, ni michache, siku zinahesabika mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mambo hayo yote tunakumbushwa ya kwamba Roho Mtakatifu atakufundisha, Roho Mtakatifu atakukumbusha mambo unayostahili kuyajua ili utembee nayo. Ndio maana wakati mwingine mimi nikikuta jambo nikikosea namwambia Mungu, naambia Roho Mtakatifu ulikuwa wapi mpaka mimi nimekosea hivi? Roho Mtakatifu uliniachaje hapa? Sasa natamani nitembee naye. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kufundishwa na Roho Mtakatifu. Tamani kufundishwa na mwalimu. Roho Mtakatifu pekee ndiye mwalimu wa kweli. Roho Mtakatifu anatusaidia hata katika kuzungumza, maana hatujui kusema ipasavyo. Hata ukiwa shuleni, mpe Roho Mtakatifu nafasi akufundishe. Unaweza kuwa akili yako ni akili mgando, lakini Roho Mtakatifu ataifungua. Muombe mwalimu Roho Mtakatifu akufungue. Atakukumbusha hata kwenye chumba cha mtihani kama nilivyosema. Atakupa maana muhimu ya kusoma, maneno muhimu ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Yeye anatukumbusha na yeye anatufundisha. Roho Mtakatifu anatuongoza na kutuambia mambo yajayo. Roho Mtakatifu anakuambia mambo yajayo. Anakuongoza na kukuambia mambo yajayo. Yohana 16:13. Yohana 16:13. Biblia inasema hivi. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa mkweli, atawaongoza awatie katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Manake Roho Mtakatifu yupo katikati ya Mungu Baba, Mwana. Anasikia, anatuambia, anakunong'oneza, na mambo yajayo anakuambia mbele kuna nini. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nasema jamani, mimi hili jambo limetokea leo, lakini kama kana vile nishawahi kuliona, ni kwani Roho Mtakatifu ashakuonyeshaga mapema. Kuna wengine, baba mmoja alisema mimi nilionyeshwa mke wangu mapema. Bali kabisa nasema akaambia mke wako ni fulani. Ameendelea na maisha yale, ameendelea, ni kweli, akaonyeshwa na sura, lakini mwisho wa siku akakuja kuwa mke wake kweli. Haleluya. Alikuwa katika roho anamuomba Mungu. Unajua siku hizi, hey, vijana kwanza muangalie shape, figure 8. Muangalie kwanza na kamguu. Sijui muangalie sina ni nini. Mwenzako alikuwa katika roho. Haleluya. Bwana akamletea katika maono wazi wazi ya kwamba hii sura nayoiona hii, huyu ndiye atakayekuja kuwa mke wako. Haleluya. Akaliishi lile neno. Alishanishuhudia bwana. Na ni kweli. Amekuja fikia katika koa, anamtafuta ile binti, anamkuta ile binti naye akasema na mimi nilishaonyeshwaga. Haleluya. Siku hizi tunaangalia la nje kwanza, angalia hili box kwanza, alafu kiroho baadaye. Si ndio jamani? Box linaangaliwa kwanza kwamba limekaa kaaje, nikitoka nalo vipi, napata heshima au Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakwambia hata mambo yajayo, ndio kazi yake. Roho Mtakatifu anatuweka katika kweli yote, anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itaweka huru. Mtalijua neno na hilo neno litaweka huru. Mtaijua kweli. Roho Mtakatifu atawafundisha kuijua kweli. Ndio maana hata akija mwalimu akifundisha masomo ya uongo hapo, mafundisho ya uongo, wenye Roho Mtakatifu wanajua. Ndio maana wengine ndio sababu nasema kanisa letu ni kanisa la Waberoya. Tukisema Waberoya ni watu aina gani? Waberoya ni watu aina gani? Ni watu wanaochunguza maandiko na kuiangalia kweli iliyopo katika andiko. Jumapili hilo swali lilikuwepo. Jumapili lilikuwepo. Waberoya ni watu wanaochunguza maandiko. Kwa hiyo hata mtu akija hapa mwenye imani nyingine akifundisha, kuna watu hapo watakuwa wanaangalia mchungaji, wanamwangalia mchungaji, vipi hapo baba? Vipi hapo mama? Haleluya. Mimi tu wanakujaga watu hapa, sinakaga hapa, linapigwa hapo, anafundisha hapo, naona wanafunzi wanageukia kwa baba yao, kwa mama yao. Vipi hapo? Hatujapasoma vizuri hapo. Ni kwa nini? Ni wachunguzi wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkiwa Waberoya, Mkiwa wachunguzi wa maandiko, mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Maanake hamtasombwa na upepo wa kila namna. Leo watu wanasombwa na upepo wa kila namna. Alikuwa hapa na mwabudu Mungu katika roho na kweli, kesho nakutana na chupa ya maji amebebelea. Vipi mpendwa, niko kwa nabii fulani, niko kwa mtume, niko si kwa nani. Kesho kutwa na mafuta, mtondogoo na sabuni, kesho kutwa na udongo. Jamani, mwishoni watoto kwa waganga wa kienyeji. Kwenye mkoba kuna udongo, kuna kitunguu, kuna maji, kuna mafuta, kuna picha ya mtume. Vyote kafungasha pamoja, ni zana za kuabudu. Sisi hatuna zana hizo. Haleluya. Watu wanabeba zana. Amebeba picha ya mtume, amebeba picha udongo. Vipi na udongo huo? Napeleka kwa mtume. Vipi hiyo picha, nguo hizo kwa mtume? Vipi sijui kitunguu hicho kimetoka kwa mtume. Kitunguu amekinunua 10,000, kitunguu sokoni tunanunua shilingi 100. Kapigwa 10,000. Yaani anaamini anaenda kukiweka na chini ya mto analia kitunguu. Ndio mto huo. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Haleluya. Ndio maana hata wakati tunapofanya maombezi hatusemeni leteni vitu, leteni sijui pesa, sijui tunaombea kwa laki, kwa 50,000, kwa 10,000, kwa milioni. Hatuna hiyo. Tunaombea watu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatuna fedha tunazoomba, hatuna vitu tunavyoviomba, bali tunafanya kazi ya Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu atatufundisha yote na kutukumbusha yote. Roho Mtakatifu atatufundisha hata namna ya kusema. Naomba nitaishia hapa. Tafundisha tena siku nyingine. Roho Mtakatifu atatufundisha namna ya kusema. Luka 12. Luka ile 12. Oh, haleluya. Mstari ule wa 11 hadi 12, neno la Mungu linasema hivi. Luka 12, 11 hadi 12, neno la Mungu linasema, na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema. Mtakapopelekwa mabarazani, msifadhaike mioyoni mwenu ni jinsi gani ya kwenda kusema. Mstari wa 12 anasema ya kwamba kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile iwapasayo kusema. Sema amina. Wangapi walishaenda kushtakiwa wakaenda mabarazani? Ushawahi kwenda mahakamani kidogo? Pressure yake ikoje?
Pressure ipo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu hakuna kilichotendwa pale, na niliingia nilitoka salama. Wakasema jamani, hao watu niwaonea tu, inabidi warudi tena. Kwa hiyo tukatoka zetu, hakuna kitu chochote kilichotolewa.
Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mtakapopelekwa mabarazani, mmeshtakiwa. Unajua unaanza kujipanga Na uongo unatengeneza uongo mzuri. Ndio ilivyo. Hapa sasa pale naenda kupindisha. Nitaenda kusema hapana, sikuonana naye. Wakati ulionana naye. Nitaenda kusema sijamwona kabisa. Naenda kupindisha, nitakataa kata kata. Yaani kuna watu wanakula viapo. Nitakataa kata kata. Lakini neno la Mungu linatuambia hivi, msijiulize ulize sana. Unajua kuna wakati unafika mahali una relax. Yaani hata katika magumu afu kama sema pote ile ambayo niliona na liwe Mungu mwenyewe anajua. Haleluya. Unajua unafika mahali umewaza, umewazua, au akili imechoka, usingizi hamna. Mimi nafika mahali naamua ku give up. Nasema Bwana liwalo na liwe. Mimi nitakavyokuwa Mungu mwenyewe ndiye atakayekuwa mtetezi wangu, Mungu ndiye atakayeenda kunisaidia. Mimi naenda hivi hivi. Haleluya. Anasema Roho Mtakatifu atawasaidia namna ya kusema saa ile ile unapoulizwa. Haleluya. Unaenda na majibu. Yaani mtu amekuja na majibu tayari, lakini anasema Roho Mtakatifu atakayekusaidia kusema saa ile ile atakusaidia kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata sisi tunaposimama hapa madhabahuni, sio kwamba hivi nimejipanga na kuja kuongea haya. Mimi nimeandaa maandiko yangu na vitu vichache, lakini nikiwa hapa Roho Mtakatifu ananisaidia kusema. Haleluya. Sio mimi, ni Roho Mtakatifu ananisaidia kusema kulingana na hitaji la kanisa. Roho Mtakatifu ndiye anayenipa vya kusema. Na mimi zamani nilikuwa nashangaa. Nasema hivi wainjilisti wanahubiri andiko hivi. Saa moja anaongea, wanapata ngapi haya maneno? Ni Roho Mtakatifu anakusaidia saa ile. Haleluya. Saa ipi jamani?
Saa ile ile anakusaidia kusema ipasavyo. Yeye ndiye atakayekuwa mwalimu akukusemea, atakitumia kinywa chako. Akasema akalitia neno ndani ya kinywa cha Musa. Kwa hiyo Mungu atatia neno katikati ya kinywa chako, jinsi ya kutamka, jinsi ya kusema, jinsi ya kujitetea, maana Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilienda, na huwa napenda kushuhudia kitu hiki. Nikaenda tukapata mgeni mzungu. Na ile mgeni tukaenda naye vijijini huko. Mtafsiri siku hiyo akafiwa. Mzungu akasema utatafsiri wewe. Nikamwambia mimi sijawahi wala siwezi. Akaambia nakutaka wewe. Nikamwambia mwenzangu hapa amesoma na masters. Nikasema huyu hapa ndio akutafsirie. Mzungu akakataa. Akasema nakutaka wewe. Ilikuwa ngumu kwangu. Sasa kule ni kijijini, mkulima aongee, nimpelekee kwa Kiingereza, alafu yeye aongee nimrudishie mkulima kwa Kiswahili. Mama mchungaji wenu ndio huyu hapa. Hata mjawahi kusikia hata anasema Yesu no hapa kanisani. Sasa nikamka asubuhi. Yaani sina amani kabisa. Mzungu ameng'ang'ania, Mfaransa. Kiko anaitwa Celine. Ameng'ang'ania, wewe ndio utakayekuwa mtafsiri wangu. Nikamka asubuhi, nikamwambia baba niwekee mikono. Niwekee mikono. Nikapiga magoti akaniombea. Tukaondoka. Yaani jana nawaza. Natengeneza maneno lakini najua ninachoenda kuongelea huko ni nini? Natafutiza maneno labda nitazungumza hivi. Je, najua ataenda kuzungumza nini? Nilipofika kule, Roho Mtakatifu saa ile ile, haleluya, alinipa neema ya kujua Kiingereza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikuwa naongea naye kana kwamba ninavyoongea hapa. Mkulima anaongea, namwambia kwa Kiingereza, yeye anaambia kwa Kiingereza, namwambia mkulima. Masaa zaidi ya 7 tuko kijijini. Nilivyorudi hapa nikasema Mungu, sasa kufika nyumbani kimepotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema saa ile ile. Nikafika nyumbani nikasema najua Kiingereza. Sasa jaribu hata kuongea mwenyewe hata na mume wangu siwezi tena. Na yeye akasema baba mama umeweza. Akasema tena nimeweza sana. Sasa hata basi tu naweza wapi tena hapa? Alinisaidia saa ile ile. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Bwana ni mwalimu mwema. Natamani ujazwe Roho Mtakatifu. Natamani upokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Usitamani kuwa hivi ulivyo. Roho Mtakatifu ni mwalimu mwema. Anakusaidia mpendwa. Hata katikati ya magumu atakusaidia. Maana utasema jamani, huyu alikuwa darasani haelewi elewi, lakini nashangaa matokeo yake yametoka vizuri. Roho Mtakatifu amemsaidia. Unajua darasani tunawekeana grade. Kisema huyu hapa kama amefaulu basi, kama huyu ana division 3, mimi lazima na 2. Lakini yule division 2 nashangaa yuko division 1. Roho Mtakatifu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kujaza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu mwema. Atakukumbusha, atakufundisha, atatembea na wewe. Hutajisikia kuchoka. Hutajisikia kuchoka katika kuabudu, hutasikia kuchoka katika kusifu, hutasikia kuchoka katika kuabudu, hutasikia kuchoka katika kusoma neno. Kwa nini? Nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwa juu yako. Kwa nini leo mtu anasoma neno anasema mimi nasoma sielewi kabisa? Hajampa Roho Mtakatifu nafasi. Unaimba husikii bubujiko, hujampa Roho Mtakatifu nafasi. Unasifu, watu wanasifu mpaka jasho linawatoka, wanasikia raha. Wewe hata katikati ya sifa umelala. Ukiwa mtu amelala katikati ya sifa ujue hiyo choka mbaya. Yaani katikati ya sifa mtu amepiga usingizi anakoroma. Huyo mtu kuna usalama hapo? Yaani Roho Mtakatifu ameshamtelekeza huko, yuko yeye kama yeye. Kwa hiyo mpe Roho Mtakatifu nafasi. Naomba tusimame. Naomba pambia kuabudu kwa kifupi. Naomba watu wa Mungu tuombe kwa muda mfupi sana.